Majina naitwa Kanyamara Mbarai. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutukutanisha tena hapa leo kwa ajili ya mwendelezo wa taarifa za kijana wetu Melleto Kanyamara. Kama mnakumbuka ndugu waandishi wa habari, mara ya kwanza alipata mwaliko wa kwenda Madrid, Valencia, lakini baadaye pia akawa ametembelea jiji la Barcelona kwa ajili ya kliniki. Kwa hiyo alienda kule wiki mbili akawa amerudi, tukaendelea kuifuatilia nafasi ili aweze kurudi tena. Kwa hiyo kwa mpaka dakika hii leo tunahitimisha, anaondoka rasmi kwenda kujiunga na Marcet ambayo ipo Barcelona. Ndio.
Labda we kama mzazi sasa, tayari imepatikana hiyo nafasi, nini ambacho unajisikia na unajivunia kupitia kipaji cha mtoto wako na nini ambacho unakitarajia juu yake?
Kweli kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa mtoto mwenye kipaji, lakini pia namuombea awe na afya njema ili aweze kwenda kukiendeleza kipaji chake. Kwa hiyo najivunia kuwa na mtoto ambaye ana kipaji, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu na namuombea pia ili aweze kukikuza kipaji chake, pia itakuwa hata faida kwa taifa. Ndio.
Kwenye kliniki nini mliambiwa, ilikuwaje? Watu wanatamani kujua hicho mpaka leo amepata nafasi Kanyamala anakwenda sasa kwenda kuwa sehemu ya maisha yake kuwa katika eneo hilo.
Kwenye kliniki majibu yaliyotoka yalitoka majibu mazuri kwamba kile anachofundishwa ndicho anachokifanya uwanjani, na ndio maana hata wao walifurahia tena kumuita ili aweze kwenda kujiendeleza kipaji chake pale.
Yaani mchakato ulikuwaje na ulichukua muda gani?
Mchakato ulikuwa mgumu, sio rahisi. Ilikuwa ngumu kweli kweli, kwa sababu ilifikia kipindi hata mimi mwenyewe nikawa sasa naona labda nitafute namna gani nyingine ya kuweza kupambana na hii hali. Umeona? Mchakato ulikuwa mgumu, namna ya kuipata nafasi kwamba aende pale akajoin pale maisha yake yawe pale, ulikuwa mgumu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli, Watanzania kwa maombi yao na watu ambao nashirikiana nao, watu wa timu yangu, mzee wangu Baba Baraka Sefu, kiukweli mchango wake ni mkubwa sana sana sana, kwa sababu yeye tayari kijana wake Baraka Sefu yupo Marcet tayari pale anashiriki. Kiukweli yeye ndiye aliyenisaidia kwa sehemu kubwa kuniongoza namna ya kuweza kupata nafasi ya pale. Kwa hiyo namshukuru sana Baraka Sefu na Mungu amjalie kwa kweli.
Mbali na mpira tu anakwenda kucheza, shughuli zake za kielimu na nini kwaje?
Hasa hilo la kielimu nalo lilileta changamoto namna ya kuweza kupata shule kule, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu pale ambapo anaenda kucheza mpira ndipo ule uongozi wa pale uliweza kupambana kupata shule ambayo ataenda kuendelea, kwa sababu iko darasa la tatu, kwa hiyo ataanzia pale na kwenda juu.
Kiumri tunamuona kweli ni mdogo. Je, anakwenda huko na familia ambayo utakwenda kumuongoza kuishi naye huko ama itakuwaje?
Hakuna familia ambayo itakuwa kule kwa sasa, lakini tayari mipango hiyo ipo. Kwa sababu tayari Baraka Sefu ana watoto watatu kule ambao wako miji tofauti. Sefu Mpanda ana watoto watatu kule, kwa hiyo tayari mipango hiyo ipo. Lakini unajua wenzetu wazungu sio kama sisi, wamenyoka. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kuweza kuwasimamia watoto hata kama wazazi hawapo. Kwa hiyo tunaamini hilo, na mlinzi mkubwa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yote hayo tunaamini kwa Mwenyezi Mungu, hakuna chochote ambacho kitashindikana. Cha kwanza lazima umpe hamasa mtoto, kwa sababu ana kipaji, lakini anakuwa hatambui kwamba kinaweza kawa ni ajira kwake ama msaada mkubwa kwenye maisha yake, hata kwa taifa pia. Mzazi kama mzazi, mchango mkubwa ambao anatakiwa kufanya ni kuongea na mtoto. Pia lazima utumie gharama. Bila gharama huwezi kumsaidia mtoto.
Anakwenda kuanza maisha mapya. Bila shaka kama familia kuna vitu vingi ambavyo mtakuwa mnavimisi kutoka kwake. Ni kitu gani ambacho unatamani kukiona kwa mtoto wako akiwa yuko nje na mbali na upeo wa macho yako kama baba?
Mimi kama mzazi, mimi kama baba na familia kwa ujumla, natamani kuona akifanya vizuri. Hata kama yuko mbali, lakini kama anafanya vizuri, mimi nitakuwa na faraja kubwa kwamba mtoto wangu ameenda, kile ambacho nilikuwa nakitegemea akakifanye, sasa anakifanya. Kwa hiyo kwa hilo nitakuwa na faraja kubwa na familia pia kwa ujumla.
Anacheza nafasi gani?
Huyu ni anacheza nafasi za mbele.
Mshambuliaji?
Ndio.
Na nataka nijifunze kucheza mpira ili huko navonani kuwa mkubwa, ili niendelee na kipaji, ili nifike mbali, ili niendeleze Tanzania, ili niokoe na familia.
Sawa. Kipindi ambacho tumeenda kufanya clinic, kuna kitu chochote kilikuwa changamoto, kitu chochote kilikuwa kigumu wakati tunafanya clinic?
Kilikuwa sio kigumu, lakini mengine nitakuwa najifunza kila saa ninavyofundisha na makocha.
Tofauti ya kwao kulikokwenda kufanya kliniki na huku ni ipi hasa?
Huku kliniki ni kliniki kule ndo naweza kufanya kliniki na kucheza mpira vizuri.
Sawa.
Ndoto yako kubwa ni ipi hasa?
Kubwa ndoto.
Ndoto. Dream.
Unatamani kwa nani?
Nani ambaye ni role model ambaye ukimtazama, umekuwa ukimtazama unatamani kufikia kwenye level zake hapa nyumbani lakini pia na huko Ulaya?
Na huku nataka niwe
Kama mchezaji gani?
Mayele na Sakho.
Kwa nini Mayele na Sakho, na vitu gani ambavyo unavipenda kutoka kwao?
Kwanza Mayele mwanzo navoenda taifa nilivyokuwa na miaka 6. Mwanzo alikuwa na nani, mwanzo alikuwa anacheza na Simba, mwanzo alikuwa na nani, anacheza vibaya. Sasa hivi anacheza vizuri na anaongoza ligi ya Premier League.
Anaongoza kwa magoli.
Ndio. Sakho yule alikuwa na nani anacheza vizuri. Sasa hivi atakiendeleza kipaji chake ili afike mbele na waongoze tena kwa mara ya pili.
Oh, jina langu naitwa Jabir Seif Mpanda.
Yeah.
Yeah.
Okay. Tangu uko Spain na mpaka sasa almost mwaka mzima, hebu tuambie kitu gani ambacho umejifunza na unaona kwamba umetoka mwanzo na sasa hivi kitu tofauti kutoka kwanza.
Kitu nilichojifunza ni kwanza kuwa na nani na discipline ndani ya uwanja na nje ya uwanja, na kitu kingine ambacho nimejifunza ni kuweza kuongeza juhudi na bidii katika mpira ili uweze kufanikiwa.
Okay, tofauti ya uliokuwa nayo mwanzo, yani tofauti ni ipi mpaka hivi sasa?
Utofauti mkubwa kwa sababu mimi mwenyewe nimejiona nimebadilika na nimeimprove kwa hali ya juu, na nataka pia niweze kuimprove na kujifunza mengi. Yeah.
Mwanzoni wakati unabadilisha mazingira, nini kilikuwa changamoto kwako?
Changamoto ilikuwa ni lugha kwa sababu nilikuwa ni nchi mpya, nchi tofauti na Uingereza, maana Uingereza obviously wanaongea Kiingereza, kwa hiyo kuadapt lugha mpya ilikuwa ngumu kwa sababu kwanza team na kocha wote wanaongea Kihispaniola na pamoja na wachezaji. Kwa hiyo ilikuwa ngumu mimi kuwasiliana na kocha, lakini I'm happy nilikuwa na rafiki yangu mmoja tu ndo alikuwa anaongea Kiingereza, kwa hiyo alikuwa ananitranslatea. Kwa hiyo ndo nilikuwa huku najifunza Kihispaniola kwa sababu yeye alikuwa ananielezea jinsi kocha anachokisema na kocha anachotaka.
Okay,
Kwa sasa hivi unakijua, unakifahamu kidogo Kihispaniola.
Yeah, nakielewa.
Hola.
¿Qué tal? Hola, ¿qué tal?
sawa.
Anatakiwa awe na nani na uwezo mzuri wa kucheza katika klabu za juu. Yeah.
How?
Uweze kujifunza mengi. Yeah.
Okay, unajiona wapi wewe mwenyewe? Matamanio yako ni kucheza ligi kuu Spain ama Ufaransa ama Uingereza? How do you see yourself?
Mimi najiona kokote kucheza katika ligi kubwa za Ulaya. Yeah, kwa hiyo nina matumaini makubwa.
Na nataka uwashauri vijana kitu gani ambacho vya muhimu anatakiwa wawe navyo ili nao waweze kucheza ligi ambayo kama unacheza wewe siku moja.
Cha kwanza wanatakiwa wawe karibu na wazazi wao, wawaambie wazazi wao wasaidie, na kingine wawe na wajiamini kwamba wataweza na kile ambacho wanataka kufanikiwa na ndoto zao pia. Kwa hiyo ni kujiamini na usikate tamaa, kuendelea kupambana.
Ndio target yako siku moja kuwa kama mchezaji gani?
Mchezaji kama Vinicius.
Niambie kuhusiana na watoto wako watatu ambao wako nje. Wengi wanamfahamu Baraka Seif kutokana na umri wake kuwa mdogo, lakini pia kwa namna ambavyo anapambana kule nje anavyoonekana. Lakini pia leo tumekuona hapa uko na Jabiri, ukatuambia kwamba ni mtoto wako pia, tuweze kufahamu.
Ndio. Ya, ni kweli mimi Seif Mpanda, baba wa watoto watatu wenye vipaji, na najua kwamba wengi mnamfahamu Baraka Seif, lakini kuna Jabiri Seif ambaye ndio huyu hapa, na kuna Tarik Seif ambaye yuko Spain. Hao wote watatu wako nchini Hispania, ila wako miji tofauti. Jabiri yuko Getafe Madrid, kwenye academy ya Getafe ambayo yuko La Liga ambayo yuko Madrid. Tarik yuko Valencia kwenye academy ya SPF, na Baraka yuko Marcet Barcelona. Naam.
Kuna vingi ambavyo hatuvifahamu kuhusiana na Jabiri, kama vile ambavyo uweza kukiri mwanzoni ukasema kwamba angalau kwa Baraka Seif watu wamekuwa wakimfuatilia. Tuambie kwa chochote ambacho pengine hatukifahamu hiki kwa faida ya mtazamaji wa Mpenja TV.
Ya tofauti ambayo mimi naiona kwa hawa wawili ambaye ni Jabiri na Tarik. Hawa walipotoka hapa Tanzania mwaka 2019 walikwenda nchini Uingereza. Kwa hiyo kipindi chote wamekaa Uingereza miaka miwili na kitu. Walipotoka Uingereza wakaja hapa nchini Tanzania. Hawakukaa, wamekaa almost kama mwezi mmoja au miezi miwili, wakaondoka kwenda nchini Hispania kwa ajili ya kwenda kuendeleza vipaji vyao. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti ambayo, kwa hiyo Watanzania wengi wamekuwa wakimfuatilia Baraka zaidi kwa sababu pengine ya umri wake mdogo ama yeye muda mwingi alikuwa hapa nchini Tanzania. Kwa sababu Baraka ameanza kuonekana zaidi akiwa hapa nchini Tanzania na akapata nafasi ya kwenda nchi zingine kama Netherland pamoja na Ubelgiji, na sasa hivi yuko Hispania. Lakini ni hawa pia ni watoto ambao wana talent kubwa tu.
Kuna mashindano yoyote pengine Jabiri aishawahi kushiriki?
Yes, ameshiriki mashindano mengi. Kwanza akiwa nchini Tanzania mwaka 2019 alishiriki mashindano ya Gothia Cup nchini Sweden na Norway mwaka 2019. Pia huku alipo ameshinda tournament, ameshinda kombe tournament ambayo ilifanyika kule Malaga. Ulishiriki timu nyingi na yeye akiwa ni mmoja aliyewezesha timu yake ya Academy ya Getafe kuweza kupata kombe akiwa ni mfungaji, kwa sababu huyu ni katika position yake ni striker, ni winger ya kushoto na winger ya kulia. Kwa hiyo alisaidia timu yake na akapata kuweza kupata kombe.
Tujuze kama kuna ugumu wote ambao unakutana nao kuishi mbali na watoto wako.
Ni kweli ugumu unaweza kawepo kwa sababu watoto ni wadogo. Sasa kama watoto ni wadogo ambao wanahitaji kuwa karibu na zaidi na familia, unajua wakati mwingine watoto anaweza akasema bwana mimi namtaka mzazi, lakini tunashukuru kwamba watoto tumewajenga katika misingi ambayo ni mizuri, kwamba wasiwe wapweke hata kama sisi hatupo, lakini muda wote sisi tunakuwa na bahati nzuri. Mimi kama baba na familia yangu, kwa maana mke wangu, mara nyingi sisi tunakuwa huko, hasa mama mara nyingi yupo kule. Kwa hiyo anaweza kaenda kule akakaa zaidi ya miezi mitatu minne, na mimi pia ni muda wote, hata tuseme kesho naondoka na unaondoka. Kwa hiyo ile kuonana mara kwa mara imekuwa ikiwasaidia zaidi, tofauti na kwamba mtoto amekaa kule zaidi labda mwaka mzima au miezi 6 ndio mtoto mdogo kuona naye kwenye likizo, lakini sisi tumekuwa tukienda mara kwa mara. Hata juzi mimi nafikiri nilikuwa kule na mamake karudi kama mwezi mmoja uliopita, muda wote miezi almost 4 alikuwa kule. Kwa hiyo hiyo naye sisi imekuwa ikitusaidia zaidi na kuwasaidia watoto kuwa karibu na wazazi.
Unawashauri nini wazazi ambao pengine wana watoto ambao wana vipaji, labda wana hofu mtoto akienda kuishi mbali na mimi, pengine malezi na mambo tofauti tofauti itakwenda tofauti na vile ambavyo labda yeye mzazi anafikiria?
Kwanza mimi nitoe wito kwa wazazi, ni waombe kwamba kwanza wawaamini watoto. Na watoto unapomwamini mtoto na kumjengea uwezo akiwa mdogo, anaweza akafanya vitu vizuri na vikubwa zaidi. Kwa sababu tumekuwa tukiona hata hapa nchini Tanzania watoto wanaenda boarding, mtoto anaenda boarding anakaa karibu yani miezi karibu mitatu minne hamjaonana, labda unapata nafasi ya mara moja tu kwenda kumuona.
Kwa hiyo hata hivyo ipo, kwani the same kama anavyokuwa hapa Tanzania, lakini yuko boarding. Kwa hiyo tuwe na imani hiyo kwamba bwana watoto hata akiwa kule anaweza kakaa mtoto na akafanya vizuri, ili mradi tuwe mzazi unakuwa karibu ya kuonana naye au kuongea naye. Uzuri wenzetu wanaruhusu simu, kwa mtoto ana muda wa kuweza kuongea na mzazi wake. Kwa hiyo unamtia moyo mtoto na endelea pia, tunaendelea kumuomba Mungu pia, kuwaombea Mungu kuwaombea Mungu watoto ili waweze kujifili vizuri zaidi. Kwa hiyo hilo nalo unaona kwamba si tatizo sana, lakini tuwaamini tu kwamba lote linawezekana. Ndio.
Baraka tunaona anampenda sana Samatta pamoja na Kevin John, lakini kwa Jabiri hatujafahamu yeye ni nani. Labda unaona anapenda mchezaji gani sana kutoka hapa Tanzania?
Kwanza mimi naamini kwamba Samatta anawapenda watoto wangu wote watatu, na sio watoto wangu tu, hata watoto wa Kitanzania. Itakumbukwa Samatta wakati huko nchini Uingereza kwenye klabu ya Aston Villa, Samatta alikuwa akiwatembelea watoto wangu Jabiri na Tarik wakiwa Uingereza, na watoto wangu Jabiri na Tarik walikwenda nyumbani kwa Samatta, hata video zipo. Kwa hiyo ni kwa sababu tu tumekuwa tukipishana, wakipishana, huyu leko huko. Sasa Baraka kwa sababu muda mwingi alikuwa hapa, na kwa bahati mbaya sasa baada ya Jabiri kuondoka na Tarik kwenda Hispania, ikawa ni ngumu kuonana. Lakini Baraka kwake ilikuwa ni rahisi kwa sababu hata alipokuwa nchini Ubelgiji mwaka jana, japo hakuonana naye, na mimi Samatta niliwasiliana naye kwa simu, lakini bahati mbaya akawa na majukumu mengine ya kitimu. Lakini tournament ambayo ilifanyika hapa mara mbili kwa iliyofanyika Samakiba kule Iringa na hapa Dar es Salaam. Kwa kipindi hicho Baraka alikuwa bado yupo. Kwa hiyo Baraka alipata nafasi ya kwenda Iringa na alipata nafasi ya kwenda kwenye tournament iliyofanyika hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo ikawa ni rahisi Baraka kuonana na Samatta na pamoja na Kevin John ambao umemsema. Lakini hawa muda mwingi wamekuwa wanapishana. Ndio maana unaona hawakutambulika sana na hata nyinyi hamkuwajua sana. Lakini nitumie nafasi hii kuambia kwamba hapo kuna Jabiri, kuna Tariki, kuna Baraka. Lakini pia kuna watoto wengine wa Kitanzania ambao mimi nimewasaidia kwenda nchini Hispania ambao kwenye Academy SPF. Kuna mtoto mmoja anaitwa Patrick Mwandete, ana miaka 19, mtoto mwingine anaitwa Brian, alitoka Uingereza, sasa hivi yuko Spain, na kuna mtoto mwingine anaitwa Chris kutoka Arusha. Kwa hiyo kuna watoto wengine wa Kitanzania wako pale.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe.
Oh, in! Wow.